Lengo kubwa la serikali kuwa na udhibiti wa shughuli za kihandisi ni kwa sababu kuna maslahi ya umma ndani ya shughuli za kihandisi. Maslahi yenyewe ni usalama, usalama wa umma. Kama hapa mlipo, mko gorofani, gorofa ya 8, si ndio? Mko salama kwa sababu wahandisi wamedhibitiwa. Na kwa kifupi, wahandisi tunaweka maslahi ya umma mbele na maslahi yetu binafsi nyuma. Ndio maana tunachukua kiapo kuapa kuweka maslahi ya umma mbele. Tangu bodi imeundwa mwaka 68, imeshasajili wahandisi wa ngazi mbalimbali, kuna ngazi mingi tu kama 5 6, 33,773. Tumeshasajili tunasema ni makampuni ya kiushauri, consulting firms, washauri waelekezi hawa wamejiunga katika makampuni 398, ambapo katika hayo 275 ni ya Kitanzania, 123 ni ya nje. Tumeshasajili maabara 40. Unajua na mambo ya engineering pia na maabara zake yanapimwa. Tumeshasajili wahandisi independent consulting 30, na pia tumeanza kusajili mafundi sanifu 1979. Sasa kama tunavyofahamu, kuna wengine wanastaafu, kuna wengine Mungu anawapenda zaidi. Kwa hiyo hizi idadi sio za walioko sokoni. Walioko sokoni wahandisi ni kama 26,000 hivi. Lakini wale wanaotakiwa waendeshwe kwa leseni ni takriban 10,000. Kwa sababu wale vijana kabisa wale hatuwapi leseni. Wale vijana wanatakiwa wafanye kazi kwa uangalizi wa mtu mwenye leseni. Bado wanachipukia. Kwa hiyo tunaotegemea wakahuishe leseni zao ni wale wanaitwa professional engineers, wale wanaoitwa consulting engineers na zile consulting firms. Miradi ya kimkakati ni mizuri na ni darasa kubwa kwetu kwa sababu inakuja na teknolojia mpya, inakuja na uhitaji mpya. Kwa mfano ukiangalia treni mwanzo zilikuwa zinaendeshwa, gari moshi inaendeshwa na diesel, sasa hivi inakuja treni ya umeme. Ile ni teknolojia mpya, darasa kubwa kwetu. Vijana wetu wamekwenda kule wamejifunza. Katika mikataba ile kuna component ya ku transfer technology. Kwa mfano kama standard gauge itajengwa chuo kikubwa kabisa hapa Dodoma, itakuwa ni center for excellence, sehemu ambapo wataalamu wetu watapikwa na wataweza kushiriki kwenye kuiendesha na kuimaintain hiyo reli. Kwa hiyo dunia nzima uhandisi haupoi. Hii miradi inatusaidia, lakini uhandisi unakuwa. Uhandisi ni chungu kinachochemka. Kwa hiyo kila wakati tunamtaka mhandisi aendelee kujifunza taaluma mpya, aendelee kwenda na wakati. Bila hivyo atapitwa na wakati. Sasa hizi leseni zetu zinaisha na mhandisi anatakiwa atupe angalau maksi 90 kwa miaka mitatu iliyopita. Atuconvince kwamba ameweka angalau masaa 90 kwenye kujifunza mambo mapya. Halafu tunampa leseni nyingine, anaendelea kufanya kazi ndani ya sheria.
ERB ni chombo muhimu sana kwa nchi yetu na hasa wakati huu ambapo tunatekeleza miradi mikubwa ya serikali. Tunajua kuna miradi ya wananchi, wawekezaji mbalimbali wanakuja kuwekeza, lakini na sisi serikali tumeelekeza fedha nyingi sana kwenye ujenzi wa majengo, kwenye ujenzi wa barabara, madaraja na miundombinu mingine. Kwa hivyo taasisi yetu hii ambayo inawasimamia wale wahandisi wanaosimamia kazi hizi za ujenzi ni taasisi muhimu sana. Vinginevyo tutakuwa kila siku tunajenga majengo yanabomoka, barabara zinakuwa mbaya kwa sababu wajenzi wanafanya kazi vibaya. Lakini ERB wakiwepo na habari hii, ndugu zangu waandishi wa habari, mnaweza mkaiona nyepesi lakini Wakandarasi wetu wanavyojenga huko miradi wanajua wakiharibu ERB ipo na itasimamia kazi zao. Mimi niwapongeze sana maana nilikuwa naongea na Mhandisi Mativila wa TANROADS, ananiambia kwenye nchi yetu kwa sasa tuna miradi mikubwa mikubwa ile mabilioni kama 29 hivi, lakini tuna miradi wao wanaita midogo, lakini kwa TANROADS ukisikia midogo na yenyewe pia ni ya mabilioni, hiyo na yenyewe iko 240. TARURA nilikuwa namuuliza Mhandisi Seifu hapa, ananiambia wana miradi 969 ambayo inatekelezwa hivi ninavyoongea, makatapila yako huko site yanafanya kazi. Sasa unapokuwa na miradi yote hii zaidi ya 1000 na kitu ya ujenzi wa barabara na madaraja tu, hapo bado hatujaenda kwenye majengo, kwenye shule, kwenye zahanati, wapi wapi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa, kuna miradi mingi inafanyika ndani ya nchi yetu ambayo inategemea sana ushauri wa wahandisi hawa. Na niwapongeze kwamba nchi yetu sasa tunazungumza wahandisi, tumezalisha wahandisi zaidi ya 33,000 na 26 wako sokoni wanafanya kazi. Tulipokuwa tunapata uhuru, ndugu zangu, tulikuwa na wahandisi wawili tu, wawili mwaka 61. Leo tunazungumza 33,000 au 26 walio kazini, na vijana wako vioni wanaendelea kusoma, wanaendelea kuzalishwa. Na hili la kuwa na wahandisi washauri na lenye zuri tu. Wakati tunapata uhuru hatukuwa naye hata mmoja, lakini leo hii tunazo kampuni za wahandisi washauri ndani ya nchi na zinaendelea kufanya kazi, zinakuja na hizo za nje. Wakifika hapa wanabadilishana uzoefu. Huko tunakoenda tutakuwa na kampuni nyingi zaidi za kwetu sisi wenyewe. Nimeona TANROADS pale wameshaanza, wana kitengo kinaitwa TEKU, ni wahandisi washauri wa kwetu wa Tanzania. Kwa tuna uwezo wa kusimamia miradi yetu sisi wenyewe, hata ile mikubwa. Na tunapotekeleza hii miradi mikubwa, reli, barabara, madaraja, majengo marefu na nini na nini, kadiri muda unavyokwenda, baadaye hata usimamizi wa hii miradi tunaweza tukawa hatuhitaji tena wahandisi washauri kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Mhandisi Kavishe, naomba nipelekee pongezi kwa wahandisi wote kwamba tunatambua kazi zao. Tukitembea kwenye barabara tunateleza, tunajua wamesimamia kazi vizuri. Tunawaombea waendelee kufanya kazi kwa uzalendo. Haya mambo ya rushwa hayatusaidii sana kama taifa.